Kwa hiyo Pochi linaenda kutema, barabara hizi za Kizimkazi zinaenda kumalizwa na tunaenda kuwa na barabara za ndani ambazo ni za lami kwa Kizimkazi nzima. Lakini vile vile barabara hizi tunaenda kujenga katika eneo letu la Kibuteni. Tumemaliza Kizimkazi, Makunduchi kule zimetengenezwa na zinaendelea, lakini hadi Kibuteni tutafika kumalizia barabara hizi na Muyuni yake. CCM oye! Lakini pia kumezungumziwa swala la maji. Kuna mradi mkubwa wa tangi unajengwa hapa Kizimkazi. Sisi tunawaahidi tangi lile la maji likimaliza, tunaenda kusambaza maji haya kwa wananchi, na wananchi hawaendi kutoa hata shilingi ya mpira wa kusambaza maji. Maji yote katika kijiji hichi na vijiji vingine tutahudumikia sisi wabunge na wakilishi kuhakikisha maji ambayo tangi lile linajengwa yanafika kwa wananchi hadi ndani. Lakini jengine, swala la afya pia nalo limezungumzwa vizuri sana. Tuna kituo chetu kizuri pale Kijuuni, lakini pia hospitali yetu ya Cottage inaendelea kutoa huduma na tuna hospitali nzuri ya wilaya pale Kitogani. Kwa hiyo hayo yote tunaenda kuunga mkono. Muyuni pale kuna nyumba ya daktari ambayo haijamalizwa, tunaenda kuimaliza. Tukimaliza tu uchaguzi, nyumba ile tunaenda kuimaliza na huduma pale zitaendelea, madaktari watakuwepo kama kawaida. Lakini jengine, kwa upande wa elimu ndo hakuna maneno kabisa, mambo makubwa yamefanya. Ukizungumzia kuhusu shule za Kusini na Kizimkazi kwa ujumla, mambo yote ni safi, magorofa tunayaona hayo, lakini pia tumeweza kunyanyua elimu kwa vijana wetu, na hivi sasa vijana wetu waliokuwepo pale Hasnu Makame wanafanya vizuri kabisa. Kwa hiyo hilo limeisha. Kuna changamoto ambazo zipo kwa jamii ni ndogo ndogo. Tulitembea hapa asubuhi, Mwalimu Harun alipiga ruti pale Kibuteni, lakini na mimi nilipiga ruti ya nyumba kwa nyumba Dimbani, na wapo ambao walitembea hapa Mkunguni. Kwa hapa Mkunguni changamoto tumekuta ni chache, ukiachia haya ambayo tumesema tunaenda kuyamalizia. Changamoto ya jamii, Mheshimiwa Pochi amezungumza kuhusu uwanja huu. Najua hakuna linaloshindikana, tutaenda kukaa tuzungumze, na Mwenyezi Mungu akijalia uwanja huu unaenda kubaki kutoa huduma kwa wananchi. Lakini swala jingine ambalo tumelikuta huko, tumeambiwa kwamba ardhi yetu ya Kizimkazi ni ya mawe. Kwa hivyo wananchi wanapata shida sana wakati wa kuzikana, tukiwa tunachimba makaburi kidogo inakuwa shida kwa sababu ardhi ni ngumu. Wameomba mashine, tunaenda kununua mashine tatu. Tunaenda kununua mashine tatu za kusaidia kuchimba wakati wa fardhi ili wananchi wetu wasipate shida katika uchimbaji wa makaburi. Changamoto kama nilivyosema, Kizimkazi ina mwenyewe na mwenyewe anajua changamoto ambazo ziko hapa. Kwa hiyo amejitahidi, na kama nilivyosema hakuna sababu ya kumnyima kura hata moja Dr. Samia Suluhu Hassan. Amefanya mengi kwa Kizimkazi, lakini amefanya mengi kwa jimbo la Makunduchi kwa ujumla wake. Kwa hiyo wana Makunduchi wenzangu na wana Kizimkazi wenzangu na wana CCM wenzangu, na kuombeni sana tukapige kura tarehe 29 Oktoba kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumuonyeshe kura zake ambazo zipo kusini.